Radio Citizen, radio number one.
Story ya mshikaji wangu Bruz Newton ni story ambayo inahamasisha sana na inahamasisha kitu ambacho siku zote ninapozunguka sehemu mbalimbali nchini nahamasisha pamoja na Blaze kwamba you need to have something called grit, yani greatness requires internal toughness. Ili uweze kuwa mtu ambaye unafanikiwa lazima uwe tough, lazima uwe mvumilivu na mkakamavu, lazima uwe mtu ambaye unajituma bila kukata tamaa hata changamoto zinapokufikia. Imagine this, Bruz Newton ni mtoto wa kipekee kwa mama yake, yani is the only child. La kuhuzunisha zaidi ni kwamba alimpoteza mama yake akiwa na miaka 2, so amekuwa akilelewa na shosho. Sio kwamba amezaliwa kwenye familia ambayo ina mahitaji, bali amezaliwa kwa familia ambao wana vingi ambavyo wanavihitaji, yani ni maskini. Walikuwa wana mahali pa kulala, wanashindwa kulipa rent ya 300 shillings ambao watu wanaweza hata 10,000, wengine wanajiona wana hela labda, lakini wao 300 shillings was hard to get. So aliishi maisha ya kusikitisha sana, but he never gave up. He had a dream. He was a dancer. You had an idea, but people told you no, let's do this, but you didn't win.
Yeah, then the idea never worked.
Then wakachange, wakajitoa, kundi likavunjika.
Mi niliflow nayo ikakosa kuwork. Juu niliona ukiwa peke yako unajua hakunanga kitu mbaya kama uko side yako wewe peke yako ndo unaona hii kitu, lakini
Ile yao. Yeah. But you never give up.
I still give up.
Vijana, how many times do you give up? How many times do you fall? How many times have you been told that you huwezi? How many times have you been discouraged from doing what you want to do? Yeah. So ukasema kwamba mlikuja mkapitia maisha ya shida, and then what happened? Wakati ambao mlikuwa mnaenda home, hauna mahali pa kulala, unalalia nini nguo zenu. What happened?
So after during that time, nakumbuka nikiwa class I think 7, shosho yangu, before that nilikuwa naenda kwa anti yangu ule alikuwa namwangalia mtoto wake akienda kazini.
Eh? So ushafanya kazi ya kuangalia watoto pia?
Anti yangu sasa mtoto wake, ma sister ya mamangu, nilikuwa naendanga kwake on Saturdays kuangalia mtoto wake yeye akienda job. So that Saturday nikiamka asubuhi, shosho yangu alikuwa anasikia vizuri. So nikampikia uji vizuri, nikatoka juu ya haraka ya kuchelewa ndio nisicheleweshe anti yangu. Alikuwa anataka kuniambia kitu. Lakini sasa juu ya lakini najua mimi niko naona yeye ni mgonjwa, nikasema acha the best thing ni niende niambie anti, shosho ni mgonjwa, ukitoka job mapema enda umwangalie. So mi nikatoka nikaenda kwa anti yangu. Nikamwambia by the way ukitoka job pitia uangalie shosho. Nikashinda na mtoto wake the whole day. Jioni akachelewa. Nikashinda mbona amechelewa na nafaa kurudi juu niliacha shosho kama hasikii vizuri. Niende nimwangalie. Sasa akarudi around 7 kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba ndo akaniambia by the way, shosho ameenda.
What? Alifariki?
Na asubuhi mimi nikimwacha hapo angeweza kuongea. Na pia juu ya haraka sikuweza kumsikiza akitaka kuniongelesha.
Alikuwa anataka kukwambia nini?
Sikujua.
Alienda nayo?
Alienda nayo, ni sasa juu hiyo harakati ya kujiharakisha nisicheleweshe anti, but sasa pia nataka pia kwenda kumwambia by the way hasikii vizuri, kama unaweza mpitia saa hii ujue vile unaweza msaidia. So after hapo ndo nikaanza kuishi na huyo anti yangu. Nikaishi na yeye hadi nikafika form 3. Apparently bwanake alikufa kiwa class I think 8. Imagine the following year after shosho aende. Bwanake akakufa nikiwa class 8. So nikakaa na yeye bado, tukaendelea kuishi na yeye, akaendelea kutu ana work tu, alikuwa anauza t-shirts na saa zingine alikuwa anauza mahindi ya kuchemsha. So aliendelea kupush, as in alikuwa anatafuta na make sure hatukosi. Nakumbuka siku ya kwanza alileta TV kwa nyumba. Hey, that was the best feeling ever.
So ulikuja ukafanya ukapitia haya mambo yote. Ukaja ukaingia kwenye dance. Then ilikuwaje ukasema kwamba I can do something in music na naweza kuimba? How did that come?
So aya, nikiwa form 3, ndio sasa ni venture into dancing as a profession. Anti yangu aliget bwana.
Alafu wanafaa kumove to Nyeri. So siku moja tukiwa kwa meza akaniuliza, akaniambia, "By the way, kuna venye naolewa tena na we are moving to Nyeri, na we sasa uko shule, tutafanya nini?" Nikashindwa sasa, hiyo swali ni ngumu juu nashindwa ananiuliza ni mjibu aje. So mi nikamwambia, "By the way, kenye umenifanyia it's more than enough." Nikamwambia niko na place naenda kuishi poa sana, fanya hivi, we enda.
Ulikuwa unajua unaenda wapi?
Kafunga nguo zangu mi nikatoka, kuna pali nilikuwa naenda na bado niko shule.
Really? Ulikuwa unasomea wapi sasa hiyo?
Niko Dandora Secondary saa hiyo.
Form?
Form 3.
Ukamwambia tu sawa, wewe nenda.
Hey, ngambia we enda. Kaa God amekupatia opportunity ya kuwa happy, you go.
I say. So ukaenda wapi?
Nikaenda kwa rafiki yangu. Alikuwa tulikuwa shule moja. Wakanipatia, nikakuwa sasa nalala na yeye the same place. Walikuwa na babake alikuwa na nini, alikuwa carpenter. So kwa hiyo shop bado ndo alikuwa na nini hapo rooms zao hapo nyuma. Anaitwa Meme, rafiki yangu sana sana. So nikaishi nao until at some point nikaona bado na feel kama burden kwa hiyo nyumba. Hapo kando ya shule kuna kuanga na social hall. Watu wa Zangalewa walikuwa na teasing hapo. So nikajoin watu wa Zangalewa. Hapo ndo nilikuwa na get do. So nikaanza kusave, nika move out from that place. Nikaenda kuishi peke yangu, naishi kwa nyumba ya 1500.